Mpenzi mtazamaji wa channel hii, siku ya leo ninakuja kwako kuletea somo ambayo ninaamini litakusaidia kwa wale ambao wanapenda kujifunza maandiko matakatifu. Siku ya leo nataka nishare na wewe vitu vichache ambavyo ninaamini kwa msaada wa Mungu utaweza kuvizingatia, na ukivizingatia basi utaona matokeo chanya katika usomaji wako wa Biblia. Ni changamoto zinazotokana na kusoma Biblia, ni unapokuwa umeamua kujifunza Biblia, ni changamoto za namna gani ambazo unaweza kukabiliana nazo, na ukikutana nazo unaweza kuzitatuaje? Ndio kitu ambacho tunakwenda ukiangalia siku ya leo, ni kwa ufupi sana. Na tuangalie changamoto ya kwanza ambayo unakutana nayo wakati unapojifunza Biblia ni usingizi. Wengi wanapoamua kusoma Biblia, changamoto wanayokutana nayo ni usingizi. Anaposhika Biblia hivi, anaposoma anasinzia. Anaposhika Biblia, anaposoma anasinzia. Sasa hii inaweza kuwa na inachangiwa na vitu viwili. Vitu vya kwanza ni vya kibiolojia, vingine ni vya kiroho. Kibiolojia maana yake ni kuisoma Biblia wakati umechoka. Mfano, mtu anapokuja kusoma Biblia ni usiku sana, ametoka kazini, anaamua sasa pale ambako mwili unataka kupumzika ndipo muda anapochukua Biblia. Kwa hiyo wakati huo atakaposinzia ni changamoto kubwa ni ya kibiolojia, kwa sababu kusoma kunahitaji concentration. Wakati huo brain imechoka, inahitaji more oxygen. Inahitaji ili kuamsha ubongo, hasa muda ambao umechoka, unahitaji excitement nyingi. Kwa hiyo unaweza kushangaa mbona kama ninapoamua kuangalia movie nina silali, lakini naweza kulala saa 8, lakini shika Biblia ni kwamba Biblia kwako ni kazi kama inayochosha because haujaizoea kwanza, alafu pia concentration yako ni ndogo kwenye Biblia na unasoma sio interested kwenye story, yaani unasoma kama kutimiza wajibu. Kwa hiyo concentration ya ubongo na msukumo wa damu na excitement inakuwa ndogo. Kwa maana hiyo unasababisha oxygen kupungua kwenye kichwa na mwisho wa siku unasinzia. Na hapo sio mapepo, ni ubongo wako tu. Kwa hiyo ni vizuri sasa kubadilisha muda kusoma Biblia wakati ambako akili yako imetulia na wakati ambako hauna changamoto kama hizo za kifikra, na unapoweza kupata oxygen ya kutosha, itakuwa ni vizuri zaidi ukiamua kufanya hivyo. Lakini pia kitu kingine unachoweza kufanya wakati unasoma Biblia changamoto nyingine ya upande wa kiroho. Kwenye upande wa usingizi ndio tunapozungumzia upande wa kiroho inaweza kuwa changamoto. Kwa maana gani? Mapepo yanakuwepo ambayo yanafanya mtu asinzie, yanakuja ni kama yanakufunga na giza fulani. Hiyo ni mambo ya ulimwengu wa kiroho ambapo yanakuzingira, na yanapokuzingira unafungwa na hewa nzito ambayo kama ni mtu wa kiroho utaisense wakati huo, lakini kama ni mtu wa kimwili itakuwa ni vigumu kutofautisha, lakini ni hali ambayo inatokea, unafungwa na yale mapepo ambapo yanakufanya usinzie, yanakucrush in the spiritual world, katika ulimwengu wa roho. Mwisho wa siku unasinzia. Sasa dawa ya kuishinda hii ni moja, maombi. Unapokuja kabla ya kusoma Biblia ni vizuri kuwa na maombi. Sio maombi Mungu naomba unisaidie nisome neno lako siku ya leo katika jina la Yesu Kristo, amina. Hapana. Hayo ni maombi ambayo hata wewe mwenyewe ukiyafikia unaona kabisa haya hayajaenda kokote, kwa sababu umeyazungumzia hapa mdomoni na wala sio moyoni. Kwa unachohitaji ni yanaweza sio lazima yawe marefu, yanaweza kuwa mafupi, lakini umefocus, umetulia, na baada ya kutulia umeya straight, yani umetuma maombi kama mkuki. Yani yameenda mbele za Mungu na imani yako na akili yako inakuwa kama vile uko katika kiti cha rehema. Ukiomba msaada ya kuwa unahitaji ulinzi, unahitaji uwepo malaika watakatifu wa Mungu, ili unaposoma basi uweze kuelewa. Na hayo unapoyaomba kwa sababu umeomba, umeenda mbele za Mungu kwa imani. Sasa na kitabu cha Waebrania sura ya 4 mstari wa 15 unasema, basi tukikaribia kiti cha rehema kwa ujasiri, ili tupate neema na rehema ya kutusaidia wakati wa nini? Wa mahitaji. Kwa hiyo sasa unapokuwa hapo mbele za kiti cha rehema cha Mungu kwa njia ya imani, ni rahisi kupokea kila kitu unachokihitaji, kwa sababu kwanza umeenda kwa njia ya imani mbele ya kiti cha rehema, uwezo ukatoka mikono mitupu, utapata neema na rehema itakayokusaidia wakati huo sasa unapohitaji kusoma Biblia. Kwa that's assurance, ukiomba msaada wa Mungu wakati kusoma Biblia, Mungu atakusaidia. Utapata msaada wa kwamba ulinzi wa malaika watakatifu atakuzingira nuru yake, lakini kitu cha pili utapata ni kwamba utapata uwepo wa Roho Mtakatifu kukusaidia kufasiri maandiko. Hiyo changamoto ya usingizi utakuwa umeishinda. Changamoto nyingine ni upofu wa macho ya kiroho unaposoma Biblia. Upofu wa macho ya kiroho ndio watu wanayokutana nayo pale wanapojifunza Biblia. Tukisoma kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 4 Mstari wa 3 na 4 inasema hivi, lakini ikiwa injili yetu imesitirika, imesitirika kwa hao wanaopotea, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikira zao, wasioamini, isiwazukie nuru ya injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu. Kwa hiyo tunagundua nini hapa? Tunachogundua ni kuwa kuna watu ambao wakati wasoma Biblia Mungu wa dunia hii anapofusha akili zao, hata wanaposoma hawawezi wakaelewa. Kwa nini? Ni kwa sababu bado wana miungu ya dunia kwenye maisha yao, bado wanapenda dunia, na mtu anasoma kama kinga. Yaani mtu anasoma Biblia kama kinga ya maisha yake, kwamba nisidhurike na shetani, nisipate ajali, nisifanye hivi, anatumia Biblia kama ilizi. Lakini kwa kufanya hivyo, huyu mtu bado anaipenda dunia karibia katika kila nyanja ya maisha yake. Kwa hiyo Mungu wa dunia ambaye yuko katika maisha yake anapofusha fikra zake, macho yake ya kiroho, mwisho wa siku anashindwa kupata nuru iliyo katika uso wa Kristo Yesu. Narudia hili fungu ili upate kuelewa ninachozungumza. Biblia inasema hivi, lakini ikiwa injili yetu imesitirika, maanake ikiwa tunachokihubiri kuna watu hawaelewi, ikiwa kilichoandikwa kwenye neno la Mungu kuna watu hawaelewi, imesitirika kwa hao wanaopotea. Ni kundi la wanaopotea ambao ndani yao Mungu wa dunia hii, ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini, isiwazukie nuru ya injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake nani? Mungu. Kwa hiyo ni changamoto ambayo inatokana na watu na inayowakuta watu pale ambako wanakuwa wanasoma maandiko matakatifu. Na sasa unaweza ukanijiuliza, je, tunaitatuaje changamoto kama hii? Njia ni rahisi. Amua sasa kuwa mtu wa Mungu. Ni kuamua tu. Sio kama sasa niamue mimi nafuta vitu vya kidunia, hapana. Kwanza amua kwanza kama mimi nahitaji kuwa upande wa Mungu 100%. Nasoma Biblia inisaidie kuwa upande wa Mungu kwa 100%. Sisomi kutimiza wajibu, sisomi kutafuta ulinzi, mwingine anatafuta mafungu ya ulinzi. Kwamba ahadi za Mungu zinazohusu ulinzi, Zaburi 35 anaisoma, lakini hana mpango na sehemu nyingine ya maisha yake kuhusu Mungu. Sehemu nyingine ya maisha yake anataka achiwe yeye kama yeye, lakini habari ya Mungu hayuko tayari. Sasa unategemea hii jambo utafaidikaje? Kwa hicho ndo kitu cha muhimu ambacho tunaweza kuelewa. Lakini changamoto nyingine ambavyo inawakuta watu wakati wanasoma Biblia ni hii hapa. Tuende kitabu cha Wathesalonike. Kitabu cha Wathesalonike wa pili sura ya 2 mstari wa 11 hadi 12. Wathesalonike wa pili sura ya 2 mstari wa 11 na 12. Anasema hivi, kwa hiyo Mungu amewaletea nguvu ya upotevu wa uamini uongo. Hii ni nguvu ya upotevu ambayo wakati mwingine inaruhusiwa na Mungu kuja kwako usielewe. Kwa hiyo Mungu awaletea nguvu ya upotevu wa uamini uongo ili wahukumiwe wote ambao hawakuiamini kweli, bali walikuwa wakijifurahisha katika udhalimu. Sasa hii inamaanisha nini? Ni kwamba ngoja tusome mstari wa 10. Na katika madanganyo yote ya udhalimu kwa hao wanaopotea, kwa sababu hawakukubali kuipenda ile kweli wapate kuokolewa. Kwa mtu anasoma Biblia kwa minajili ya vitu fulani anavyohitaji, lakini haipendi kweli. Yaani moyo wake hapendi kweli. Anasoma Biblia kama kutimiza wajibu, lakini pia anasoma Biblia yani just kama mojawapo ni kutimiza wajibu, lakini at least ajuejue mambo ya kidini, okay? Lakini hapendi kweli. Yaani neno kitu kinaitwa kweli, neno la Mungu kweli, ni mtu amejaa uongo kwenye maisha yake, hataki kweli, hataki kweli ya Mungu, anasoma tu. Kwa hiyo huyo Mungu anaruhusu nguvu ya upotevu. Hataki, yani Mungu ashaona kwamba hauna mpango wa neno lake. Unataka kulitumia tu kama silaha kwenye mambo binafsi unayoyahitaji, kwenye malengo yako binafsi. Unapata nguvu, Mungu anaruhusu nguvu ya upotevu. Kwa sababu wewe huhitaji kutafuta kama lulu ili upate kuokolewa, bali unahitaji uongo na unataka upate mafungu ya kusupport kwenye uongo wako. Kwa hiyo Mungu anaruhusu nguvu ya upotevu ili uendelee kuuamini uongo. Mwisho wa siku utasoma fungu utaitafsiri kwa ambavyo sivyo. Kwa sababu gani? Anayekutafsiria ni shetani. Unajua shetani anaweza akakufundisha Biblia. Yes, ukaitafsiri kwa macho ya kishetani. Sasa ili uishinde hii ni kuamua kwamba mimi nitaipenda kweli. Nitakachojifunza kwa Mungu ni kweli, na maisha yangu nataka yawe kweli upande wa Mungu. Hiyo itakusaidia kuweza kuondoa changamoto ya nguvu ya upotevu katika kuiamini kuisoma Biblia, ya kwamba macho yanakuwa kama imefungwa, ambayo sasa hii ni Mungu mwenyewe anahusika kwamba anaruhusu kwa sababu amejitahidi kukuokoa na hutaki.
Ili mwisho wa siku uhukumiwe kwa sababu kuiamini kweli, bado alikuwa akijifurahisha katika udhalimu. Umependa udhalimu. Kwa hiyo sasa ndugu yangu, kitu kingine, changamoto ya mwisho ni kutokujua lengo. Ndiyo changamoto kama unasoma Biblia nini? Kutimiza wajibu. Unasoma Biblia nini? Kwa hiyo lazima watu wafike mahali ya kwamba nasoma Biblia kwa ajili ya nini? Kumjua Mungu. Unaposoma Biblia kuwa na mtazamo wa kumjua Mungu, itakupunguzia changamoto nyingi sana kuliko kusoma Biblia kwa maana ya kujikinga, kusoma Biblia kwa maana ya kupata pointi za kujidefend na mtu fulani, ya kwamba nataka nikutana na mtu nibishane naye kwenye jambo fulani, akinigusa hapa ina mafungu kama 15 hivi. Lakini huo ni ujinga actually. Kwa hiyo unahitaji kusoma Biblia kumjua Mungu. Hiki ni kitabu, ni barua ya, tunaweza kusema ni barua ya mapenzi, ni barua ya mapenzi kutoka kwa Mungu kuja kwa wanadamu. Kwa hiyo tunahitaji sisi wenyewe kuwa tayari kujifunza neno la Mungu kila wakati. Na kwa kufanya hivyo, Mungu atatusaidia na hatatuacha tuangamie gizani. Asante kwa sababu ninaamini kwa video hii utachukua hatua ya kuzingatia kujifunza Biblia wewe binafsi na kuzingatia kanuni za msingi ambazo nimezitaja, na changamoto hizi utakapokutana nazo, basi zingatia solution niliyoitoa. Kwa kufanya hivi, Biblia kitakuwa kitabu kizuri kwako na kitakusaidia katika kila hali. Kwani imeandikwa, mwanadamu hatoishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha nani? Cha Mungu. Unahitaji neno kama chakula. Unaona? Kwa hiyo ndugu yangu, nikutie shime na nikutie moyo. Ikiwa umeanza jitihada ya kujifunza neno la Mungu, usikate tamaa. Mungu atakusaidia, utasonga mbele. Ikiwa unasinzia, usikate tamaa. Umesinzia leo, kesho jaribu tena. Utaomba baadaye utasinzia. Usikate tamaa, endelea kuomba msaada wa Mungu. Kuna siku utashinda. Usiweke pembeni Biblia kwa sababu hujaelewa. Usiweke Biblia pembeni kwa sababu unasinzia. Kazana kuhitaji msaada wa Mungu. Yule mwanamke yule Mgriki Mkananayo, imeandikwa kwa aling'ang'ana na Kristo, aliambia sikutumwa ila kwa kondoo aliyopotea, sikuweza kuchukua chakula nikawatupia mbwa. Akasema hata mbwa anakula makombo. Yesu akamwambia, mama, imani yako ni kubwa. Kwa hiyo ukiamua kung'ang'ana na Kristo kwamba Yesu, natamani kujifunza Biblia vile unataka nijifunze, atakutengenezea mlango aidha kupitia watu ambao watakusaidia kujifunza Biblia vile inavyotakiwa, sio vile unavyofikiri au watu wanavyofikiri ndivyo inavyotakiwa, bali Mungu anataka ujifunze Biblia kwa namna gani. Yesu alisoma Biblia iliyokuwepo kipindi hicho. Aliisoma kwa namna gani? Kwa sababu yeye aliishi kwa neno. Lakini mbona hatumuoni yuko kama watu wa dini wa siku hizi? Watu wa dini wengine wa siku hizi wakiwa na Biblia sana unamkuta ni Farisayo. Yaani ana kaidi fani ya kifarisayo ambayo Kristo alikuwa hayuko hivyo. Lakini mwingine anaisoma Biblia unamkuta kama rebel, maisha ya dhambi, uzinzi, anatoka na wake za watu. Kama ni mwanamke anafanya mambo ya hovyo. Sasa ninawezaje kusoma Biblia alafu nibaki kuwa pure balanced kama Kristo? Maanake lazima nisome Biblia kwa jicho la Kristo, alitafsirije Biblia. Na unahitaji msaada wa Mungu kupitia hiyo hatua. Zingatia ambayo nimekuwa nikifundisha, yatakusaidia katika usomaji wako wa Biblia. Na kutakia usiku mwema, kwa sababu video inarekodi usiku, lakini kama ni mchana basi uwe na siku njema pale unapoitazama. Mungu akubariki katika jina la Yesu, amina.